Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Pastor Francis Kenneth. Napenda ni share jambo hili pamoja na wewe ambao unanisikiliza. Hapa nilipo, nipo najenga kanisa la Ufufuo na Uzima na mimi mwenyewe ndo mchungaji. Kuna baadhi ya majira Mungu anaweza kukupa kazi na bila kujua kumbe hii kazi aliyokupa ni kwa ajili ya kazi yake. Nikiwa namaanisha unaweza ukawa una wito ukaenda kufanya baadhi ya kazi, lakini kumbe hizo kazi ni kwa ajili ya kukutengeneza tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nakumbuka mwaka 2018 ni mtu ambaye kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, baada ya muda kazi zote zikawa zimeharibika, nikajikuta nimejikita katika ujenzi wa usaidizi. Sikujua kwa nini nimeingia mahala pale. Kumbe Mungu alikuwa na nia ya kunitengeneza, na baada ya kunituma kuwa mchungaji, haya ndio matunda nimejenga kwa mikono ya kwangu mwenyewe, na nimetumia uzoefu na experience nilionayo katika kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu Mungu alinipitisha. Mimi nakuomba usikate tamaa wala usivunjike moyo. Chochote kile wewe unachokiona kinapita mbele yako kipo kwa ajili ya kukufundisha. Hata hapa nilipo ni kwa ajili ya mipango ya Mungu tu. Vyote unavyoviona ni kwa ajili ya kazi za mikono yetu, pasipokuwa na fundi hata mmoja. Na experience tulionayo ni kwa ajili tu ya usaidizi, na nimemwamini Mungu katika mambo makubwa. Na hii ni video ambayo imepita nyuma. Sasa hivi kanisa letu lina maendeleo makubwa sana kwa sababu ya Mungu alitupitisha pahala pasipoelezeka. Hata pale unapoona pale ni ofisi ile. Ile ni ofisi ya mchungaji imejengwa kwa mikono yetu. Mungu akubariki sana. Endelea mbele, songa mbele. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Pastor Francis Kenneth, napatikana Ulowa. Mungu akubariki.
Mimi si nimeaga.